Ya mtazamaji wa Mbengo TV na HBTV, tumepata nafasi ya kuweza kuonana na Harmonize na mrembo wetu kama mnavyomwona, furaha imepitiliza, mtoto wa watu akalia. Eh bwana eh. Unajisikiaje kwanza?
We na furaha sijawahi kuiona. We.
Nikaona ukaingia pale mala chini. Hivi ilikuwa unaigiza?
Yani siku sijaamini. Siigizi, yani ni serious yani.
Ukaingia kifuani kwa Harmonize. Eh bwana watakukoma mtaani.
Walikuwa wanaongea ovyo. Yeah.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi umekipata kichwani mwako? Umejiaminisha nini mara baada ya kufanikiwa kukutana na Harmonize?
Nimejamisha vingi sana. Vingi.
Kama kitu gani ambacho unaweza ukasimama ukasema jamani, mlikuwa mnanitukana mmeona? Utaambia nini?
Wenyewe wanaona bila kuambia.
Kitu gani ambacho kwa upande wako ulipokutana na Harmonize pale mwanzoni kabisa, yani unaingia kwenye HQ yao ya KONDEGANG, ulikuwa unakiwaza kichwani, yani ili unaingia?
Hamna. Unajua sijawaza chochote. Sawa, na sijajua nitamkuta ipo vipi. Yaani jinsi ilivyoingia tu nimemuona ndani. Nafurahi sana.
Ule mjumba umeonaje wa Harmonize?
Sio mtu wa kufanana naye.
Sio mtu kufanana naye.
Yeah, hilo tu ajue yani.
Harmonize niliona alikumbatia akafurahi sana kuweza kukutana na wewe. Umejisikiaje baada ya Harmonize kuona ana appreciate na kuthamini?
Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi kusema ukweli, na mkae mkijua tu watu ambao mnaongea vibaya, mimi ndo nishafika mbali, nishaonana naye mwenyewe na bado tutaendelea kuonana maana tupo safarini.
Na tendo tuko wapi?
Safarini.
Hivi alikwambia kwamba tutaanzia na safari gani? Mkoa gani?
Tunaanza na Mwanza.
Mwanza. Baada ya hapo.
Sasa hiyo mikoa mingine inafuata sijajua, ila nimeambiwa kwa tunaanza na Mwanza. Yeah, tarehe 29.
Ulishawahi kufika Mwanza?
Toka nizaliwe sijawahi kufika.
Yeah. Kwa hiyo Harmonize anakupeleka mkoani, jijini.
Mikoa yote hiyo mimi sijawahi kufika. Yaani mara ya kwanza ndio maana nimefurahi.
Kwa mara ya kwanza unatembea na wasanii wakubwa kina Country Wizzy, Ibra, Harmonize.
Yeah.
Jamani. Msanii gani mwingine ambaye pale KONDEGANG unamappreciate zaidi, especially hapa, wale ambao walikuwepo ndani? Nasema pale kwa sababu tulikuwa ndani na hapa tuko nje kwa ajili ya kufanya na wewe hii interview. Msanii gani mwingine ambaye pale nje ya Harmonize ambaye unamkubali pia ndani mle?
Country boy.
Country Wizzy. Kitu gani ambacho nakubali kwake?
Mimi napenda tu nyimbo zake. Yeah.
Unasikiliza.
Nasikilizaga anaimba vizuri, napenda na akiimba, yani nikisikia nyimbo yake mimi naweza hata nikasimama mpaka iishi ndo naondoka.
Niliona Country Boy pale wakati Harmonize anakukumbatia, anafurahia, alicheka akasema, da, ushabiki si ndo huu. Ulimsikia? Ulimsikia? Eh bwana, ulivyomsikia nini kilikuja kichwani mwako pale?
Nimeona tu kawaida.
Maskini wewe. Sio kama ulijiona kama malaika fulani hivi.
Kwanza kumshika tu we mtu, najiona na nyota peke yangu.
Rafiki yako nani ambaye ulimwambia kwamba unachora hii tattoo naye tuongee naye pia? Anaitwa nani?
Anaitwa Wema, hapa hayupo.
Wema. Wema, wakati unachora hii tattoo kuja kuonana na Harmonize hapa, yeye alikuwa anakupa mudi gani? Alikuwa anakuambiaje?
Kabla sijachora alikuwa anakataa. Ila alivyochora ilibidi akubali, ndio shachora sasa tafanyaje?
Ongea na Wema kwanza kusikia. Mwambie kitu.
Wema hapatikani.
Hapatikani. Kwa nini hapatikani? Haishi. Anaishi.
Anaishi ndio, hapatikani, simu yake ipo hewani.
Ataiona tu. Ebu ongea naye kwenye hii kamera kwanza sikia.
Ataniona, yaani ataniona tu.
Naomba nipate simu yako, iko wapi?
Simu yangu kwenye gari.
Iko kwenye gari. Bwana meneja, naomba ulete simu ya huyu dada kwanza mara moja sasa hivi.
Hamna kwenda kuchukua.
Nenda kalete hii simu yake.
Hamna kwenda kuchukua Elias.
Kwa nini hutaki?
Sitaki tu.
Kwa nini?
Sitaki.
Sasa sema namba ya Wema haipatikani je?
Sitaki tu ajue kwanza kama nipo huko. Ataniona kwenye TV.
Uliniambia kwamba mama alifurahi na anakusupport sana kwenye jambo kama hili. Mambo unamwambiaje? Nitamani ongee naye pia kusikia.
Mamangu nahisi hata kama saizi ataniona kwa sababu yeye mwenyewe ana simu ya mtandao.
Na simu ya mtandao.
Yeah.
Unamwambiaje mamako anayekupenda aliyekuruhusu pia uchore? Si uniambia alikuruhusu?
Yeah, nashukuru dua zake pia zinachangia kwa sababu dua la mama bwana. Alikuwa ananiambia dua kwamba umechora tu utakutana naye tu mwanangu, utakutana naye leo, ahadi yangu imetimia. Pia dua lake imekubalika, namshukuru Mungu. Yeah.
Uliniambia wakati tunakuja hapa mamako mzazi alikuwa anakuulizia ulizia, mwanangu umeenda huko wapi? Kwa nini?
Sasa ananipenda mwanae, damu yake, anajua nimefikia wapi.
Hivi wakati unakuja nauli alikupa nani? Mama ama we mwenyewe?
Amenipa mamangu.
Mamako.
Wacha we. Watu na mapenzi yao na mama zao jamani. Kwa sasa hivi HARMONIZE amekupa hii nafasi. Anahitaji uende naye Mwanza. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba HARMONIZE bwana, ukiwa karibu naye atatoka na wewe. HARMONIZE ukiwa karibu nawe atakupotezea malengo. Kwa upande wako umeonana naye, hizo kelele kelele za wenzako unazichukuliaje? Kichwa chako kinazungumza nini kuhusiana na hayo maneno?
Mimi naona watanyamaza. Kwa sababu waloliona sio dogo. Watanyamaza, yani watanyamaza, midomo yao wataifunga. Na hisi hata kama alikuwa ananisalimia lakini watanisalimia. Yeah.
Maana kuanzia leo atakuwa na KONDEGANG ameshaingia hatua kubwa. Noma.
Nyumbani hapa sasa hivi shakaribishwa rasmi.
Kwa sasa hivi umekuwa ni nani pia. Unaweza kuingia kwenye mziki akikupa hiyo nafasi, kwa sababu tayari tunajua HARMONIZE ni mtu wa mziki, lakini pia tunajua kwamba anafundisha baadhi ya watu. Tumeona sasa hivi Angela pia naye amekuja hapa, alikuwa anaimba, lakini sasa hivi amekuwa mwanamuziki pia. Kuna baadhi ya watu unakuta hawavitambui vipaji vyao. Kipaji chako unakitambua kwamba unaweza kuimba?
Mimi kuimba bado.
Kuna bado. Lakini ulishawahi kuimba imba labda watu wakwambia unajua?
Hapana.
Hujawahi. Kipaji gani ambacho unaamini wewe unacho kikubwa?
Mimi video vixen naweza fresh tu.
Uone, kwa hiyo tuanze kuona baadaye kwenye baadhi ya video za HARMONIZE kuambia kuanzia leo tuonane.
Mizali mwanafamilia basi mtaniona kila sehemu.
Nakubali. Tuje kwenye uhalisia wa video. Ulisha kuigiza labda ukakaa kwenye video yote kama video vixen?
Hapana, hii itakuwa mara yangu ya kwanza.
Hujawahi. Kwa mara ya kwanza. Jamani, umejiandaje na ustar? Ushakuwa star, mkutana na HARMONIZE.
Kawaida.
Ah, wewe. Kawaida kweli, kawaida kweli. Ah, jamani. Rafiki yako yule mwingine ambaye alikuwa anakuchukulia poa poa, utaendelea naye urafiki naye, utakuwa rafiki kama kawaida?
Yeye ndo atanishobokea. Kwa sababu mimi sio type yake kwa sasa hivi.
Aya. Viwango vimepanda hivyo.
Imepanda wenzangu. Kitu ambacho siamini ni hichi leo nilichokiona. Yaani nahisi kama vile nipigwe kofi kwanza nijue kama nipo macho.
Nikupe moja.
Hapana, sio kwa wewe.
Niambie uhalisia wa wewe binafsi, vile ambavyo sasa hivi una feel. Hebu mwambie HARMONIZE, najua ataitazama hii video kwa sababu tayari amekuwa ni mfuatiliaji wa Mbengo TV na HBTV. Mwambie kidogo kuhusiana na hii hali ambayo wewe umekuja kuonana naye.
Kwanza ajue tu kwamba nampenda sana. Alafu sijategemea yani kama nitakutana naye, nitakuwa na furaha kama hivi. Ya, nampenda. Yaani akae akijua tu kama nampenda.
HARMONIZE wakati tuko pale mnapiga naye story alisema da, I'm single. Akakuona na wewe.
Kaongea tu mwenyewe. Mambo mengine majaliwa.
Najaliwa. Lakini ikitokea kwambia sasa da, unakuja kuja hivi.
Hayo mambo siwezi kuongelea. Yakitokea mtayaona, kama yapotokea hayajitokea basi.
Tunashumu imetokea, uko tayari?
Siwezi kuongelea hilo.
Aya.
Siwezi kuongelea. Hapana.
Nakubali. Sasa niambie jambo moja tu kwa upande wako sasa hivi kwamba wanakutazama, wape ujumbe wako ambao unahisi ni mzuri kuambia.
Mimi nawapenda ambao mnanichukia. Yeah, mzee ndio nishafika mbali, nawakaribisha kwa safari yetu. Naondoka jamani. Ndio hivyo, ndio wakae wakijua tu kama mzao mimi. Ambao wanasema vibaya kuhusu tattoo yangu, kuhusu maisha yangu. Yeah.
Ningetamani kufahamu ukipata nafasi nyingine ya kuweza kuichora tattoo nyingine, utaichora sehemu gani kwa ajili ya HARMONIZE, kwa sababu tayari umeshakutana naye?
Teka sura yake kama sio hapa, basi hapa.
Sehemu gani? Hebu tupaone vizuri. Ni upande gani ambao unaweza ukaweka tattoo yake? Ya bwana Mwana HAS_BILLION na Mwana Mbengo TV tutegemee kuipata tattoo nyingine hapa. Hapa. Watu wengi wanapenda chini, kule hatuwezi kuweka tattoo.
Amna. Mimi nataka tattoo ionekane, wajue kabisa. Yeah.
Yeah, watu waone, sio wakuficha ficha. Maana kuna wengine wanawekaga katikati ya mapaja
Mimi ningetaka kumficha ningemficha. Na ndo nimemweka kifuani wajue wamuone. Yeah.
kama ishara ya upendo.
Ya upendo wajue.
Na ukichora kwenye shingo hapa, maana umeniambia pia unaweza kaja ukachora tattoo nyingine kwenye shingo. Tattoo gani ambayo unategemea kuja kuichora? Kichwa chake, mkia wa tembo, sura ya tembo, ama picha ya tembo, ama picha ya HARMONIZE? Kitu gani kingine ambacho unaweza labda ukaja ukaongeza?
Kichora hapa, nitachora sura yake. Hapa nitaweka tembo.
Aya. Ile ni KONDEGANG girl moja kwa moja.
Kufa na kuzikana. Yeah.
Kuna mtu mtaani kwenu nasikia anamchukia sana HARMONIZE. Ushakumsikia?
Wapo wengi.
Hapo wengi. Wanasemaga vipi kuhusiana na HARMONIZE?
Sitaki kuwafuatilia.
Wafuatilia. Wewe ambaye unampenda HARMONIZE, ukikutana na watu wanapishana sana, wanasema HARMONIZE hamna kitu, sio mwimbaji, ajui, anaiga, anajifanya ni mtu wa mbele, unachukuliaje na unawajibugi nini?
Siwezi kubishana na watu ambao wana akili. Kwa sababu hawamjui vizuri, wataongea sana. Mtu unamzungumzia ambaye hakupi kula wala nini. Gombana na watu kama hao. Ukiona wanamuongelea vibaya basi napita naangalia afu nashushia tabasamu la dharau.
Inakuwa imeisha hiyo. Nakubali. Tuna kaka manager ambaye amejitolea kutoka nyumbani mpaka kuja hapa KONDEGANG. Niambie kwa upande wako. Hivi yule ni meneja wako? Maana nimemwona anakuchunga sana, anahitaji mtu akuguse.
Yeah. Hiyo yule ni mtu ambaye yani toka nilivyochora tattoo ananisupport sana. Kuhusu labda kote mpaka tunafikia hatua hii. Yeah. Ni kama meneja kweli.
Kama meneja kweli. Anapenda maendeleo yako.
Sana.
Sasa unaenda Mwanza, unaenda kukutana na HARMONIZE, unaenda kufanya mambo mengi na HARMONIZE. Ningetamani kufahamu kitu kimoja tu, wakati unaenda Mwanza, utaenda bila manager ndugu yangu? Maana manager anajua ni mtu ambaye anakuchunga, vaa hivi, tembea hivi, twende saruni hivi. Vipi, utamwacha vipi, utamfanyia nini manager?
Meneja. Yaani hiyo ni pia ni labda itolewe huko ambapo nilipotolewa niende. Yeah, yani labda amri hiyo itokee huko mimi nitaenda naye. Yeah.
Utampambania lakini ama pake amuliwe, maana kuamuliwa ni ngumu. Kuna wengine wamfahamu, wewe at least tumeona umepostiwa kwenye account yake ya Instagram.
Nitajitahidi kumpambania.
Utampambania. Kitu gani ambacho kwa upande wako kwa sasa hivi utakifanya mara baada ya kuonana na HARMONIZE? Tayari tumeonana naye, tutatoka kwenye tour mara baada ya kuweza kutembea mikoa yote hiyo. Ni kitu gani ambacho utakuja ukifanya mara baada ya kutoka kule?
Tafanya tu shughuli zingine za kawaida. Yeah. Yayo mambo mengine siwezi kumzungumzia mpaka nirudi.
Mpaka urudi. Mwambie Mwana Mbengo na Mwana HBTV sasa hivi kwa mara ya mwisho kuhusiana na hiki ambacho ulipambania ukatumia gharama zako. Hivi ulisema ni shilingi ngapi ulitumia kwa ajili ya kuchora?
50.
50,000. Na hii nyingine maana unazo kama mbili. Hii moja inasomekaje?
No one like you, mommy.
Jamani, hebu tamka tena.
Bwana sisumbua.
So mwana HBTV na mwana Mbengo TV tumepata time ya kuweza kukutana na mrembo ambaye amekuja mahususi kwa ajili ya kukutana na HARMONIZE na amefanikiwa hilo, lakini pia behind the camera tunaye pia meneja wake ambaye naye pia ameweza kupambania mpaka huyu mrembo amekuja huku majira ya usiku sana, lakini amehakikisha kwamba anafika hapa. Mimi ni kusisitiza tu, endelea kuwa sehemu ya Mbengo TV na HBTV kwa ajili ya kuzipokea updates zingine, lakini pia ni lazima tutakuja naye siku ya safari kuhakikisha kwamba anafanikisha kile ambacho HARMONIZE amemwambia. So stay tuned. Unawagaje sasa?
Bye. Kwa elimu jamani. Nimeshabarikiwa.
By the way, HARMONIZE, umekutana na mtu ambaye of course anakupenda, amejichafua sana, umechukuliaje?
Yeah, I do appreciate you. I do appreciate. Yeah, that means a lot to me. I do appreciate. I love you, mama.
Love you too.
So I just have studio session to record. Sam, chukua namba yake, mwambie basi ajiandae, then sababu kesho kutwa tarehe 27 ndo tutaanza kuondoka. Sawa mama? Mimi na record hapo, then we talk more, right? Okay. Sam, handle it.
Unajisikiaje kwanza kukutana na HARMONIZE?
Furahi, nashukuru.
Maskini wewe, mbona lia kwanza, furaha ndio imepitiliza?
Yaani siamini.
Hebu kaa kwanza hapo, kaa kwanza hapo tuongee kidogo dakika chache alafu tukuache. By the way, uliniambia kwamba ukikutana na HARMONIZE kwanza hautolia alafu tunajikuta unalia. Kwa nini?
Siamini. Siamini ujue du. Hey. Maneno yalikuwa yanaongeleka mtaani. Siamini kama nimekutana naye.
So guys, baada ya HARMONIZE kusema ya kwamba like huyu dada kwanza alikuwa hajui hata jina I guess, lakini pia aliposti picha na kuongea mambo mengi, akatoa sifa pale na muhitaji huyu binti. HBTV pamoja na Mbengo TV tukaona hapana, lazima tufanye kitu. Tumemtafuta Leila na yani jitihada zetu zimezaa matunda kwa sababu tuko naye hapa, tumefanikiwa kumpata, na hapa tulipo kuna kitu kimoja ambacho tunataka tukifanye kwa Leila. Sasa sijui yeye atakipokeaje. Leila, unajua ni jambo gani tunataka kufanya?
Hapana. Sijui.
Nikikwambia unahisi nini?
Hapana, sijui chochote yani.
Guess basi kitu. Jaribu kutabiri labda ni kitu gani naenda kuambia.
Bado.
Kwa hiyo hujui ya kwamba watu hawa wote huko nyuma ambao wanaonekana wamekuleta hapa kwa sababu gani?
Mimi najua tu sababu amekuja kunifanyia interview basi.
Oh my God, anajua ya kwamba tumemuita kwa ajili ya kufanya interview tu, alafu tuachane naye aende kwao. Lakini mimi kitu ambacho naenda kumwambia sasa hivi Leila, mimi, wenzangu, yeye na kaka meneja nilimuona sehemu lakini sijui ameelekea wapi. Tunatoka hapa ni mguu kwa mguu mpaka kwa HARMONIZE KONDEGANG.
Mimi ujue siamini mpaka nikutane naye.
Ya kwamba huamini kwamba unaenda KONDEGANG au huamini kwamba unakutana na HARMONIZE?
Siamini kama nitakutana naye HARMONIZE.
Ila unaamini ya kwamba utafika KONDEGANG?
Yeah, naamini bwana.
Eh?
Naamini.
Bwana, sisi kwetu ni matumaini tosha kwamba anaamini atafika KONDEGANG, lakini sisi pia tunaamini atatimiza hitaji la moyo wake. Mimi natamani kufahamu jambo hili moja. Ukimwona HARMONIZE, let's say HARMONIZE huyu hapa, unahisi hisia zako zitakutuma kufanya nini?
Yaani Mungu wangu. Ujue mpaka kitu kikutana nacho hivi ndo unajua unafanya nini. Yaani nahisi hilo vibe lake jamani. Siwezi hata kusema.
Lakini pia ujue kuna hisia zinatofautiana, eh? Kuna mtu mwingine akiwa na matamanio sana, yani anatamani kitu fulani, anaweza akafika afu akaishiwa nguvu akajikuta yani hawezi kufanya chochote kile. Wewe unaweza kucontrol hiyo hali?
Yeah. Sijui jamani, yani do. Yaani hapa naongea tu, sijui ningekutana naye itakuwaje.
Okay. Basi mimi natamani nikuache, lakini nakuachaje? Nakuacha hivi. HARMONIZE alikuwa anasuka zile rasta zile, lakini sasa hivi ana muonekano mwingine kabisa tofauti. Umeupenda haujaupenda?
Aya, ni amependeza sana. Kwanza yule ana damu, si unajua. Yaani kila anachokifanya anapendeza yani. Yeah.
Okay. Amefanana na nani alivyonyoa?
Afanye na nani? Hamna.
Eti mimi namuona Mozee hapo ndani.
Mzee Yobo? Hamna, yani usimfananishe na watu ambao hawaeleweki.
Bana Leila ananiambia usimfananishe HARMONIZE na watu wasioeleweka. HARMONIZE ni another level, eh? Eh?
Jamani yule mtu sio kumfananisha na mtu yote.
Au sio?
Yeah.
Jamani.
Jamani, niombea.
Hapana, ujue sisi, mimi sio mbea au sisi sio wambea, lakini tunatamani, ujue ni raha kuona like unashare furaha ya mtu, yani furaha yako tunaiona. Kwa hiyo ni wazi kwamba sisi tunashare furaha yako, tunatamani tuhisi kile ambacho unakihisi, lakini ndio haiwezekani tena. Leila, mimi naomba nisikupotezee muda, tuondoke tuelekee huko tuone tutafikia wapi.
Haya. Bismillah kujisemea watu.
Okay. Amesema Leila bismillah, lakini mimi pia naombeni niwaambie tu jambo moja ya kwamba tutawajulisha kila ambacho kitakuwa kinaendelea tukifika KONDEGANG, nini kitakuwa kimetokea. Tutakuwa na Leila, lakini pia utakuwa na wenzangu HAS_BILLION pamoja na Mbengo wako hapa kukuhabarisha mambo yote ambayo yatakuwa yanaendelea huko. Stay tuned guys.
Yeah, mwana HBTV na Mbengo TV of course. HARMONIZE alikuwa ni sehemu ya watu ambao walihitaji kuonana na huyu mrembo ambaye amechora tattoo, na ni moja kati ya vitu ambavyo anahitaji uamini kwamba tattoo ni ya kweli. Amezungumza namna ambavyo ameweza kuvutiwa na uwepo wa HARMONIZE mpaka afikia hatua kuweza kuchora tattoo naye, tukasema hatuna budi kuweza kumkutanisha na HARMONIZE ili at least atimize shauku ambayo alikuwa nayo. So hii ndio hali ambayo inaendelea kama ambavyo naona Mbengo pamoja na HBTV amepata time ya kuweza kukutana naye. Dada wa watu analia, maskini ya Mungu, kuonesha kwa namna gani ambavyo anamkubali HARMONIZE. Dada wa watu analia mpaka sasa hivi. Da bwana, hebu sikiliza, angalia binti wa watu ambavyo anampenda HARMONIZE, namna ambavyo amefurahia kuweza kumuona kwa mara ya kwanza kabisa na kukutana naye. Cheki, hayo ndo mahaba, hayo ndo mahaba, hayo ndo mapenzi. Unaweza kuona kwa namna gani mpaka sasa hivi bado dada wa watu analia. So unaweza kuwa unaona namna gani mwana Mbengo TV, mwana HBTV, moja kati ya watu ambao wana mahaba ya kweli na msanii wake, moja kati ya watu ambao wametumia gharama zao kuweza kuchora kile ambacho alikuwa anakipenda, anatamani kuweza kukifanya kwa ajili ya HARMONIZE, na nimepata nafasi ya kuweza kukutana naye. Wacha niwaache kwanza mtazame namna gani ambavyo HARMONIZE ana show love kwa shabiki yake, na namna gani pia ambavyo binti ambaye alikuwa anatamani kukutana naye ana show love kwa ajili yake.
Tuende Mwanza na Shinyanga, so we can have time to spend together. Come on, don't cry, man. Don't do that. Don't do that. See.
I do appreciate. I do appreciate for what you did to me. It means a lot to me. You don't need to cry, man.
Jamani, siamini.
You don't need to cry. You don't need to cry, mama. I do appreciate. I do appreciate. Konde Boy is for you. KONDEGANG is for everybody.
Asante Mungu. No.
Karibu. This is your house. This is your home. Feel free. See you go home. Somewhere ongea basi na Chova basi organize city yake kwenye tour basi. Twende Mwanza, Kahama na Arusha. Nani? Shinyanga. Yeah. So we can have more time to spend together. Yeah. Don't worry, mama, right? I got you. Jimmy, what go on, my nigga? You're fine. Yeah, man. Karibu mzee. The black and jeans. Oh yeah, I might look handsome. Ila mapenzi yanitesa na serikali haingilii chochote.
Oh, fresh picha naye.
Picha, eh? Yes, sir. That's my lovely CC. Tell them this is family thing, you know.
Wacha atatusumbua mtaani huyu. Yeah, bwana HAS_BILLION na Bengo TV, ngoja kwanza tuzungumze naye japo analialia kidogo hapa. Tuzungumze naye kwanza. By the way, HARMONIZE, umekutana na mtu ambaye of course anakupenda, amejichafua sana.
Yeah, I do appreciate you. I do appreciate you.
Umechukuliaje?
Yeah, that means a lot to me. I do appreciate. I love you, mama.
Love you too.
So I just have studio session to record it. Sam, chukua namba yake, mwambie basi ajiandae, then sababu kesho kutwa tarehe 27 ndo tutaanza kuondoka. Sawa mama? Mimi na record hapo, then we talk more, right? Okay. Sam, handle it.
Unajisikiaje kwanza kukutana na HARMONIZE?
Furahi, nashukuru.
Maskini wewe, mbona lia kwanza, furaha ndio imepitiliza?
Yaani siamini.
Hebu kaa kwanza hapo, kaa kwanza hapo tuongee kidogo dakika chache alafu tukuache. By the way, uliniambia kwamba ukikutana na HARMONIZE kwanza hautulia alafu tunajikuta unalia. Kwa nini?
Siamini. Siamini ujue du. Hey. Maneno yalikuwa yanaongeleka mtaani. Siamini kama nimekutana naye.
HARMONIZE amekupa chance ya kwenda naye Mwanza, lakini pia baadhi ya mikoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tour ambayo ameipanga inakuwa bonge la tour. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia yule ambaye alikuwa anakutukana? Uliniambia kwamba kuna baadhi ya watu wamekutukana sana kwa sababu umechora tattoo ya HARMONIZE.
Naambia tu kwamba si yani la si niambie Mungu wangu. Hata cha kuongea ni kwanza siwezi kuongea kwa muda huu.
Huwezi kuongea. Bwana Mwanabengo TV na HBTV of course, mrembo ameshafika kwenye studio za KONDEGANG of course, na ni KONDEGANG HQ. Mimi na imani kwamba kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yataenda kujitokeza mara baada ya hii, kwa sababu HARMONIZE amesha promise ya kwamba atakuwa naye na atasafiri naye pia mpaka kwenye baadhi ya mikoa mikubwa ambayo unaifahamu jijini Mwanza na sehemu zingine pia atakuwa yuko pale. Kwa sasa hivi yuko studio, ningetamani tuweze kuwaacha tuendelee na mambo mengine pia. So stay tuned tukiwa tunaondoka kutoka kwenye studio za KONDEGANG HQ. This is how it is. Mrembo amelia sana mazee. Yaani mrembo anaonesha ni kwa namna gani ambavyo ana mapenzi ya kweli na HARMONIZE, lakini pia anaonesha ni kwa namna gani ambavyo anampenda HARMONIZE. Dada maskini, usilie basi.
Siwezi.
Huwezi kuongea. Lakini ameshakuahidi ya kwamba utaenda na wewe, si ndio?
Yeah.
Ndoto yako imetimia.
Nashukuru.
Wale ambao walikuwa wanasema kwamba da, I say huyu dada bwana anajidhalilisha, anajiona kama vile yeye kashafika, sasa hivi amepata nafasi ya kutimiza hilo lengo. Hebu ambie neno moja tu.
Mimi naambia tu kwamba ndo nishafanikiwa, watabaki kuongea tu.
Tabaki kuongea. Bwana Mwana HAS_BILLION anakuambia ameshafanikiwa na watabaki kuongea. Kama hivyo mnavyomuona tunatoka kwenye ofisi za KONDEGANG na ni moja kati ya vitu ambavyo amevitimiza kwa upande wake. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea safari pia ambazo atakuwa anazifanya kutokea jijini Dar es Salaam na kuelekea pia Mwanza. Niko na the big boss, ngoja tuongee naye kwanza. Boss, unajisikiaje unaona kijana ambaye una manage ama ambaye unakaa naye kuhakikisha kwamba muziki wake unapenya, anakuwa na watu wanaompenda design hii?
Nakwaje? Nafurahi kuona msanii wangu anapendwa. Na tunaomba Mungu siku zote iwe hivi hivi kwa sababu KONDEGANG is for everybody. Yeah.
Unamwahidi nini kwenye safari ambayo anaenda kuifanya, kwa sababu tayari HARMONIZE ameshampa ya time ya kwenda naye?
Huyu ameshakuwa family, kwa hiyo hapa ipo nyumbani, tutakuwa naye nyumbani nanyi wote najua tutakuwa pamoja.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Nakubali, nakubali. Mwambie kitu kimoja, huyu ndo manager bwana, ndo miongoni mwa watu ambao wanasimama na watu hapa KONDEGANG. Unamwambiaje kakako?
Naambia tu kwamba nawapenda, nampenda pia nawapenda wote KONDEGANG. Yeah.
Hujamwomba hata namba, tukitoka hapo utawasiliana naye vipi sasa? Eh? Utaki namba? Yeah, okay, sawa, nadhani tutaipata tu bro. Hongereni sana bwana, nimeona kazi ambayo mnaifanya mpaka mashabiki wanapenda kiasi hiki.
Tunashukuru sana na tunashukuru na nyie kwa sababu bila nyie tusingemuona. Tulimuona kuanzia kupitia nyie. Tunashukuru sana, endelee kutusupport. Tuko pamoja. KONDEGANG is for everybody. KONDEGANG is for you.
Noma sana, nakubali. So mwana Spirit hicho na Mwana Mbengo TV hicho ndio kitu ambacho kinaendelea tukiwa maeneo ya KONDEGANG HQ. Nadhani tuachane na brother and then tuendelee na safari zetu zingine. Next time pia tutahakikisha kwamba tunawaleta kwa ajili yake yeye kuhakikisha anaenda Mwanza. That is how it is. Au
Kama kawaida tuko pamoja.
sijui kabisa.
Yes.
Mind.
Usijali.
So bwana, hivi kama kamera kidogo hapo bwana, usilialie. Eh?
Nishamaliza kulia.
Au si? Nakubali, nakubali. So hiyo ndio hali ambayo ipo. Tunaweza tukaendelea na safari.
Chukua namba.
Cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Aweza kukubali yule mama aliyokuwa naye.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Toka mbele huko.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás
Ya mtazamaji wa Mbengo TV na HBTV, tumepata nafasi ya kuweza kuonana na HARMONIZE na mrembo wetu kama mnavyomuona, furaha imepitiliza, mtoto wa watu akalia.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un
Eh bwana Eh? Umejisikiaje kwanza?
We na furaha sijawahi kuiona.
manuscrito.
We.
Nikaona ukaingia pale mara chini. Hivi ilikuwa unaigiza?
Yani siku sijaamini. Siigizi, yani ni serious yani.
Ukaingia kifuani kwa HARMONIZE. Eh bwana watakukoma mtaani.
Walikuwa wanaongea ovyo. Yeah.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi umekipata kichwani mwako? Umejiaminisha nini mara baada ya kufanikiwa kukutana na HARMONIZE?
Nimejamisha vingi sana. Vingi.
Kama kitu gani ambacho unaweza ukasimama ukasema jamani, mlikuwa mnanitukana, mmeona? Utaambia nini?
Wenyewe wanaona bila kuambia.
Kitu gani ambacho kwa upande wako ulipokutana na HARMONIZE pale mwanzoni kabisa, ni unaingia kwenye HQ yao ya KONDEGANG, ulikuwa unakiwaza kichwani, yani ili unaingia?
Amna. Unajua sijawaza chochote. Sawa, na yani sijajua nitamkuta ipo vipi. Yaani jinsi ilivyoingia tu nimemuona da. Nafurahi sana.
Ule mjumba umeonaje wa HARMONIZE?
Sio mtu wa kufanana naye.
Sio mtu kufanana naye.
Yeah, hilo tu ajue yani.
HARMONIZE niliona alikumbatia akafurahi sana kuweza kukutana na wewe. Umejisikiaje baada ya HARMONIZE kuona na appreciate na kuthamini?
Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi kusema ukweli, na mkae mkijua tu watu ambao mnaongelea vibaya, mimi ndo nishafika mbali, nishaonana naye mwenyewe na bado tutaendelea kuonana maana tupo safarini.
Na tena tuko wapi?
Safarini.
Hivi nikwambia kwamba tutaanzia na safari gani? Mkoa gani?
Tunaanza na Mwanza.
Mwanza. Baada ya hapo
Sasa hiyo mikoa mingine inayofuata sijajua, ila nimeambiwa kwa tunaanza na Mwanza. Yeah, tarehe 29.
Pressure kufika Mwanza?
Toka nizaliwe sijawahi kufika.
Yeah. Kwa HARMONIZE anakupeleka mkoani, jijini.
Mikoa yote hiyo mimi sijawahi kufika. Yaani mara ya kwanza ndio maana nimefurahi.
Kwa mara ya kwanza unatembea na wasanii wakubwa kina Country Wizzy, Ibra, HARMONIZE.
Yeah.
Msanii gani mwingine ambaye pale KONDEGANG unamappreciate zaidi, especially hapa, wale ambao walikuwepo ndani? Nasema pale kwa sababu tulikuwa ndani na hapa tuko nje kwa ajili ya kufanya nawe hii interview. Msanii gani mwingine ambaye pale nje ya HARMONIZE ambaye unamkubali pia ndani mle?
Country boy.
Country Wizzy. Kitu gani ambacho nakubali kwake?
Mimi napenda tu nyimbo zake. Yeah.
Unasikiliza.
Nasikilizaga anaimba vizuri, napenda na akiimba, yani nikisikia nyimbo yake mimi naweza hata nikasimama mpaka iishi ndo naondoka.
Niliona Country Boy pale wakati Harmonize anakukumbatia, anafurahia, alicheka akasema, "Da, ushabiki si ndo huu." Ulimsikia?
Eh.
Ulimsikia?
Mm.
Eh bwana, ulivyomsikia nini kilikuja kichwani mwako pale?
Ah, nimeona tu kawaida.
Maskini wewe. Soko ulijiona kama malaika fulani hivi.
Kwanza kumshika tu we mtu najiona nina nyota peke yangu.
Rafiki yako nani ambaye ulimwambia kwamba unachora hii tattoo naye tuongee naye pia? Anaitwa nani?
Anaitwa Wema, hapa hayupo.
Wema.
Mm.
Wema, wakati unachora hii tattoo kuja kuonana na Harmonize hapa, yeye alikuwa anakupa mudi gani? Alikuwa anakuambiaje?
Ah, kabla sijachora alikuwa anakataa. Ila alivyochora ilibidi akubali, ndio shachora sasa atafanyaje?
Ongea na Wema kwanza kusikia. Mwambie kitu.
Wema hapatikani.
Hapatikani.
Mm.
Kwa nini hapatikani? Haishi.
Mm?
Anaishi.
Anaishi ndio, hapatikani, simu yake ipo hewani.
Ataiona tu. Ebu ongea naye kwenye hii kamera kwanza sikia.
Ataniona, yaani ataniona tu. Mm.
Naomba nipate simu yako, iko wapi? Iko kwenye gari. Bwana meneja, naomba ulete simu ya huyu dada kwanza mara moja sasa hivi. Nenda kalete hii simu yake.
Hamna kuchukua Elias.
Kwa nini hutaki?
Sitaki tu.
Kwa nini?
Sitaki.
Sema namba ya Wema haipatikani jamani.
Ah, sitaki tu ajue kwanza kama nipo huko. Ataniona kwenye TV.
Uliniambia kwamba mama alifurahi na anakusupport sana kwenye jambo kama hili. Mambo unamwambiaje? Nitamani ongee naye pia akusikie.
Ah, mamangu nahisi hata kama saizi ataniona kwa sababu yeye mwenyewe ana simu ya mtandao. Yeah.
Unamwambiaje mama yako anayekupenda aliyekuruhusu pia uchore? Si uliniambia alikuruhusu?
Yeah, nashukuru dua zake pia zinachangia kwa sababu dua la mama bwana. Alikuwa ananiambia dua kwamba umechora tattoo utakutana naye tu mwanangu, utakutana naye leo, ahadi yangu imetimia. Pia dua lake imekubalika, namshukuru Mungu. Yeah.
Uliniambia wakati tunakuja hapa mamako mzazi alikuwa anakuulizia ulizia, mwanangu umeenda uko wapi?
Eh.
Kwa nini?
Sasa ananipenda mwanae, damu yake, anajua nimefikia wapi.
Hivi wakati unakuja nauli alikupa nani? Mama ama we mwenyewe?
Amenipa mamangu. Mm.
Wacha we. Ah, watu wana mapenzi yao na mama zao jamani.
Mm.
Kwa sasa hivi Harmonize amekupa hii nafasi, anahitaji uende naye Mwanza. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize bwana, ukiwa karibu naye atatoka na wewe. Harmonize ukiwa karibu nawe atakupotezea malengo. Kwa upande wako umeonana naye, hizo kelele kelele za wenzako unazichukuliaje? Kichwa chako kinazungumza nini kuhusiana na hayo maneno?
Mimi naona watanyamaza. Kwa sababu aloliona sio dogo. Watanyamaza, yaani watanyamaza, midomo yao wataifunga. Na hisi hata kama alikuwa ananisalimia lakini watanisalimia. Yeah.
Maana kuanzia leo atakuwa na KONDEGANG ameshaingia hatua kubwa.
Mm. Nyumbani hapa sasa hivi shakaribishwa rasmi. Mm.
Kwa sasa hivi imekuwa ni nani pia unaweza kuingia kwenye mziki akikupa hiyo nafasi, kwa sababu tayari tunajua Harmonize ni mtu wa mziki, lakini pia tunajua kwamba anafundisha baadhi ya watu. Tumeona sasa hivi Angela pia naye amekuja hapa, alikuwa anaimba, lakini sasa hivi amekuwa mwanamuziki pia. Kuna baadhi ya watu unakuta hawavitambui vipaji vyao. Kipaji chako unakitambua kwamba unaweza kuimba?
Mimi kuimba bado.
Bado.
Mm.
Lakini ulishawahi kuimba imba labda watu wakwambia unajua?
Hapana.
Hujawahi. Kipaji gani ambacho unaamini wewe unacho kikubwa?
Mi video vixen naweza fresh tu. Mm.
Uone, kwa hiyo tuanze kuona baadaye kwenye baadhi ya video za Harmonize kuambia kuanzia leo tuonane.
Mezali mwanafamilia basi mtaniona kila sehemu.
Nakubali. Tuje kwenye uhalisia wa video. Ulisha kuigiza labda ukakaa kwenye video yote kama video vixen?
Hapana, hii itakuwa mara yangu ya kwanza.
Hujawahi. Kwa mara ya kwanza.
Mm.
Jamani, umejiandaje na ustar? Ushakuwa star, umekutana na Harmonize tayari. Eh?
Kawaida.
Ah, wewe.
Mm.
Kawaida kweli, kawaida kweli.
Mm.
Ah, jamani. Rafiki yako yule mwingine ambaye alikuwa anakuchukulia poa poa, utaendelea naye urafiki naye, utakuwa rafiki kama kawaida?
Yeye ndo atanishobokea. Kwa sababu mimi sio type yake kwa sasa hivi.
Aya. Viwango vimepanda hivyo.
Imepanda wenzangu. Kitu ambacho siamini ni hichi leo nilichokiona. Yaani nahisi kama vile nipigwe kofi kwanza nijue kama nipo macho.
Nikupe moja.
Hapana, sio kwa wewe.
Niambie uhalisia wa wewe binafsi vile ambavyo sasa hivi una feel. Hebu mwambie Harmonize, najua ataitazama hii video kwa sababu tayari amekuwa ni mfuatiliaji wa Mbengo TV na HB TV. Mwambie kidogo kuhusiana na hii hali ambayo wewe umekuja kuonana naye.
Ah, kwanza ajue tu kwamba nampenda sana. Alafu sijategemea yani kama nitakutana naye, nitakuwa na furaha kama hivi. Ya, nampenda. Yaani akae akijua tu kama nampenda.
Harmonize wakati tuko pale mnapiga naye story alisema da, I'm single.
Akakuona na wewe.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo.
Ah, kaongea tu mwenyewe. Ah, mambo mengine majaliwa.
Najaliwa.
Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Lakini ikitokea kwambia sasa da unakuja kuja hivi.
Ah, hayo mambo siwezi kuongelea.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Yakitokea mtayaona, kama yapotokea hayajatokea basi.
Tunashumu imetokea, uko tayari?
Deja que te diga cosas al oído,
Ah, siwezi kuongelea hilo.
Aya.
para que te acuerdes si no estás conmigo.
Siwezi kuongelea. Ah, hapana.
Nakubali. Sasa niambie jambo moja tu kwa upande wako sasa hivi kwamba wanakutazama.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Wape ujumbe wako ambao unahisi ni mzuri kwambie.
Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Ah, mimi nawapenda ambao mmenichukia. Yeah, mwenzenu ndio ishafika mbali, nawakaribisha kwa safari yetu.
Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito.
Naondoka jamani. Ndio hivyo, ndio wakae wakijua tu kama mzao mimi. Ambao wanasema vibaya kuhusu tattoo yangu, kuhusu maisha yangu. Yeah.
Despacito.
Ningetamani kufahamu ukipata nafasi nyingine ya kuweza kuichora tattoo nyingine, utaichora sehemu gani kwa ajili ya Harmonize, kwa sababu tayari umeshakutana naye?
Teka sura yake kama sio hapa, basi hapa.
Sehemu gani? Hebu tupaone vizuri. Ni upande gani ambao unaweza ukaweka tattoo yake?
Come over in my direction.
Bwana mwana HAS_BILLION na Mwana Mbengo TV tutegemee kuipata tattoo nyingine hapa hapa.
So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah.
Watu wengi wanapenda chini, kule hatuwezi kuweka tattoo.
Amna. Mimi nataka tattoo ionekane, wajue kabisa.
Tú
Yeah.
Yeah, watu waone, sio wakuficha ficha, maana kuna wengine wanawekaga katikati ya mapaja
eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan.
Mimi ningetaka kumficha ningemficha. Na ndio nimemweka kifuani wajue wamuone.
Solo con pensarlo se acelera
Yeah.
kama ishara ya
el pulso.
Ya upendo wajue.
na ukichora kwenye shingo hapa, maana umeniambia pia unaweza kaja ukachora tattoo nyingine kwenye shingo.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Tattoo gani ambayo unategemea kuja kuichora?
Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Kichwa chake, mkia wa tembo, sura ya tembo, ama picha ya tembo, ama picha ya Harmonize? Kitu gani kingine ambacho unaweza labda ukaja ukaongeza?
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Kichora hapa, nitachora sura yake.
Firmo en las paredes de tu
Hapa nitaweka tembo.
Aya.
laberinto y hacer de tu cuerpo todo un
Hiyo ni KONDEGANG Girl moja kwa moja.
Kufa na kuzikana.
manuscrito.
Yeah.
Kuna mtu mtaani kwenu nasikia anamchukia sana Harmonize.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo.
Ushakumsikia?
Wapo wengi.
Que le enseñes a mi boca tus
Wapo wengi. Wanasemaga vipi kuhusiana na Harmonize?
Ah, sitaki kuwafuatilia.
lugares favoritos.
Kufuatilia. Wewe ambaye unampenda Harmonize, ukikutana na watu wanapishana sana, wanasema Harmonize hamna kitu, sio mwimbaji, ajui, anaiga, anajifanya ni mtu wa mbele, unachukuliaje?
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te
Na unawajibugi nini?
Ah, siwezi kubishana na watu ambao wana akili.
acuerdes si no estás conmigo.
Kwa sababu hawamjui vizuri, wataongea sana.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Mtu unamzungumzia ambaye hakupi kula wala nini.
Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Kugombana watu kama hao. Ukiona wanamuongelea vibaya basi napita naangalia afu nashushia tabasamu la dharau.
Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito.
Inakuwa imeisha hiyo. Nakubali. Tuna kaka manager ambaye amejitolea kutoka nyumbani mpaka kuja hapa KONDEGANG. Niambie kwa upande wako. Hivi yule ni meneja wako? Maana nimemwona anakuchunga sana, anahitaji mtu akuguse.
Yeah. Hiyo yule ni mtu ambaye yani toka nilivyochora tattoo ananisupport sana. Kuhusu labda kote mpaka tunafikia hatua hii. Yeah. Ni kama meneja kweli.
Meneja kweli. Anapenda maendeleo yako.
Sana.
Come over in my direction.
Sasa unaenda Mwanza, unaenda kukutana na Harmonize, unaenda kufanya mambo mengi na Harmonize.
Thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah.
Ningetamani kufahamu kitu kimoja tu, wakati unaenda Mwanza, utaenda bila manager ndugu yangu? Maana manager anajua ni mtu ambaye anakuchunga, vaa hivi, tembea hivi, twende saruni hivi.
Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan.
Vipi, utamwacha vipi? Utamfanyia nini manager?
Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Meneja. Yaani hiyo ni pia ni labda itolewe huko ambapo nilipotolewa niende.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Yeah, yani labda amri hiyo itokee huko mimi nitaenda naye.
Deja que te diga cosas al oído,
Yeah.
Utampambania lakini ama pake amuliwe? Maana kuamuliwa ni ngumu.
para que te acuerdes si no estás conmigo.
Kuna wengine wamfahamu, wewe at least tumeona umepostiwa kwenye account yake ya Instagram.
Tajitahidi kumpambania.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
Pambania. Kitu gani ambacho kwa upande wako kwa sasa hivi utakifanya mara baada ya kuonana na Harmonize?
Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Tayari tumeonana naye, tutatoka kwenye tour mara baada ya kuweza kutembea mikoa yote hiyo. Ni kitu gani ambacho utakuja ukifanya mara baada ya kutoka kule
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo.
Ah, tafanya tu shughuli zingine za kawaida. Yeah.
Que le enseñes a mi boca tus lugares
kwa ajili ya kuingizia pesa?
Yayo mambo mengine siwezi kumzungumzia mpaka nirudi.
favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Mwambie Mwana Mbengo na Mwana HBTV sasa hivi kwa mara ya mwisho kuhusiana na hiki ambacho ulipambania ukatumia gharama zako.
Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás
Hivi ulisema ni shilingi ngapi ulitumia kwa ajili ya kuchora?
50.
50,000.
conmigo.
Na hii nyingine maana unazo kama mbili. Hii moja inasomekaje?
Quiero desnudarte a besos despacito.
No one like you, mommy.
Firmo en las paredes de tu
Jamani, hebu tamka tena.
Ah, bwana sisumbua.
laberinto y hacer de tu cuerpo
So mwana HBTV na mwana Mbengo TV tumepata time ya kuweza kukutana na mrembo ambaye amekuja mahususi kwa ajili ya kukutana na HARMONIZE na amefanikiwa hilo, lakini pia behind the camera tunaye pia meneja wake ambaye naye pia ameweza kupambania mpaka huyu mrembo amekuja huku majira ya usiku sana, lakini amehakikisha kwamba anafika hapa.
Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a
Mimi ni kusisitiza tu, endelea kuwa sehemu ya Mbengo TV na HBTV kwa ajili ya kuzipokea update zingine, lakini pia ni lazima tutakuja naye siku ya safari kuhakikisha kwamba anafanikisha kile ambacho HARMONIZE amemwambia. So stay tuned. Unawagaje sasa?
Coming over in my direction.
Ah, bye kwa elimu jamani.
So thankful for that, it's such a blessing, yeah.
Nishabarikiwa.
Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán, yo soy el metal.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.